Yeza, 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 bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye iycsigntv. Jina langu naitwa Malu Tony the African Mufasa, PhD, the MVP, Professor, the Therapist. Bana, leo tumepata nafasi kubwa sana na heshima ya kumtembelea kiongozi ambaye muda si mrefu ataenda kuitambulisha anaitwa nani, muweze kumjua kiurefu. Karibu kiongozi.
Okay, asante sana. Nasema karibuni tena. Kwa majina naitwa Sungura Pilipili Ramazani, mkaaji wa Aidao Nampa.
Au uko Nampa? Of course hapa ni Nampa. Wengi tumezoea Boise.
Niko Nampa funa.
Yes. Sisi kwanza tumeshukuru sana kiongozi, umetukaribisha nyumbani kwako. Ilikuwa ni ghafla sana. Tukasema kwa nini tusimtukamsalimia kiongozi na watu wakaweza kumjua. Tumeshukuru sana kwa hilo. Hii dhamana mmetukabidhi ninyi. Kama TV tuweze kufuatilia kila kitu mwanzo mwisho, taratibu za uchaguzi ili kila mtu aweze kujua, lakini pia kuhakikisha uwazi, usawa na haki inatendeka kwenye uchaguzi. Wewe sasa hivi ndio kiongozi wa utakwenda kuongoza uchaguzi, yeah?
Ndiyo.
Yes. Tungependa kujua kwanza ni nini kilikusukuma mpaka kusema kwamba okay, mimi ninaweza kuwa kiongozi naweza kuongoza uchaguzi.
Kilichonisukuma kwamba ni kiu na kupenda kutumikia jamii yetu ya watoto wa Aidao.
Okay.
Nikanipushe kwamba mimi nende nigombee kwanza, niangalie kipi
Na okay. Lakini hata hivyo umekutana na changamoto nyingi sana, hasa wazee wetu kusema kwamba ni mwana manu eno sasa vino chotongoza. Hiyo ulipokeaje?
nachanya vingine. Ya, unajua katika uongozi hakuna ambaye yuko vyema,
Okay.
lazima misusuko iwepo. Na vyose vichuva natakiwa kila kitu.
Lakini umeamua kukasimama mtu, alafu ni kijana huyu kwenye kundi, vyeti vyake viko wapi vya shule bana? Ya kejibu no mtu ile vile.
Vyeti vya shule, najua kwamba wengi wanaenda makanisani, wengi ni mapasta. Je, baya mwanda bila vitabu ule walono eti ya shule hekima na masomo mesoshi.
Na okay. Hekima. So, jibu nzuri sana. Okay, yes, jukumu lilopewa ni kubwa sana na naelewa kwa nini watu wanakuwa na wasiwasi. Emu una nini cha kuwaambia ili kuwatoa wasiwasi? Nini watategemea? Ni nini wategemee kutoka kwako? Ni nini ambacho umejipanga kuja kukifanya ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unapita vizuri? Ili tuambie, ili tu kuwatoa wasiwasi na kutoa sisi wasiwasi.
Bo, siku zote anayefanya mabadiliko sie mimi anayefanya uchaguzi. Anayefanya mabadiliko ni yule ambaye atakayechaguliwa. Lakini niko hapa kwa kuchagua yule mtu ambaye anayependwa na jamii na wananchi.
Okay.
Kwa sababu nilano nilali chakula na nitangazo ule ule mhaki.
Okay.
Basi.
Okay. Changamoto kubwa na jukumu kubwa lililobeba kiongozi ni kubwa sana. Anyways, wanasema kwamba ili uweze kufika kesho lazima uangalie jana pia. Na hili ni swala la uongozi na uchaguzi. Kuna nini umejifunza kwenye uongozi uliopita, msimu uliopita na uongozi wake kama nilivyosema, lakini pia uchaguzi wake. Nini ambacho umejifunza ambacho kwenye msimu wako huu utakuja ukibadilisha?
So nilichokifunza cha kwanza, najua kwamba uchaguzi uliopita wa mwaka 2023 naona ilikuwa lele mama, uzembe ulikuwa mwingi,
Na tatu. Okay.
lakini kwa sasa na focus, sitaki kuwa mzembe, nataka nipitishe haki kwa haki.
Okay.
Aliye na haki apewe haki, sio kwamba mtoto akiomba mkate nimpe jiwe. Jibu hamna.
Okay.
Ukiomba mkate unapewa mkate.
Mambo hayo. Safi sana. Nimependa confidence yako.
Lakini isije kuwa confidence kwenye maneno tu kiongozi. Tunahitaji vitendo.
Unajua siku zote mwanaume anageuka kitandani, sijui kageuka kwa kile unachoongea.
Okay.
Ninachoongea namaanisha, na niko serious ninachoongea.
Safi sana. Nimependa hiyo kitu. Uliwahi kuwa kiongozi wa vijana pia.
Ndio.
Mwaka wako uliweza kufanikisha kitu gani?
Mwaka wangu ambao niliopita ulikuwa mwaka wenye changamoto nyingi sana. Ndio watu tulikuwa hafifu kulikoni, sio kama kwa sasa.
Okay.
Mwaka tuliokuwepo sisi ulikuwa ni wa kuforce. Na baada ya kuforce tulitumia tena kuforce kweli, lakini kuna mengi tulikuwa tunafanikisha kwa kuwa tuko na nia. Palipo na nia pana njia, na Mungu alikuwa anatufanikisha na tulikuwa tunafaulu.
Pana njia. Safi sana. Safi sana. Upo wewe kwenye uongozi, lakini pia yupo mzee Shabani Mateso. Huyu kama makamu, kiongozi makamu.
Ndio.
Hii inaashiria nini? Kwamba una jopo ambalo lina nguvu, una kamati ambayo imekomaa.
Kamati ninayo ambayo inakomaa. Kwanza kuanzia makamu wangu ni mtu anakomaa, ni shupavu. Na kamati yote ambayo ninayo iko shupavu na inakomaa na itaendeleza gurudumu.
Hapo hapo kwenye kamati, mmeonekana ninyi wawili tu, wengine wako wapi? Bado mjachagua? Na kama mmechagua mnasubiri nini? Maana muda huu unakimbia.
Mbo najua kamati ipo na muda bado, lakini tutatangazia watu na watajua kamati ambayo iliyopo ya uchaguzi.
Okay. Safi sana. Safi sana. Okay. Kila mtu Boise anasubiri. Na ndio maana tumekuja hapa.
Ndio.
Anataka kujua utaratibu ukoje? Mbona toka tumechaguliwa viongozi kimya sana? Hem, tupe neno kiongozi, hiyo exclusive hapa. Utaratibu uko vipi mpaka wa kuongoza uchaguzi, candidate, je, wapo tayari, wameshajitokeza, na kama wapo ni kina nani? Tungeomba uweze kutupa exclusive kwa heshima. Tumekuja kwa miguu kiongozi.
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Unaongea ni kweli. Najua kwamba nimechaguliwa, tumechaguliwa.
Yes. Okay.
Tuko watu wawili na tuna kamati. So na najua kweli sasa hivi kuna baadhi kwenye mtandao wetu wa jamii wanatusikia.
Yes.
Fulani amechaguliwa kuwa hivi, fulani amechaguliwa kuwa hivi. Lakini kwa sasa hivi hatuna uwezo sasa hivi wa kutoa chochote kile cha kuambia watu.
Okay.
Unajua tumechagua, lakini tunasubiria. Ila tunasubiri kwa Kiswahili kingine, tugabizwe, watugabizi vitu.
Okay. Ah, okay.
Kuanzia kamati ya kina mama, kamati ya vijana, kamati ya Muyambo ndo wa. Tukishapewa vile vitu, si maana kwamba tumegabidhiwa. Tukigabidhiwa pale moja kwa moja uhuru na kuwepo
No, okay.
wa kutangaza, na tukishapewa vile, najua kila kitu kinakuwaga pale shawa. Najua kwamba pale pale tukigabidhiwa kila kitu, inabidi na sisi pale pale tuwatangazie watu. Na tunaweza kukaa siku moja au siku mbili na tunatangazia watu kipi kinajiri,
No, okay.
chaguzi ni lini, wa kutuma kandidatire yake lini, kampani lini.
No, okay.
Najua tutawaambia watu tukigabizwi kila kitu cha seti ya ida ya bana ba Mbondo, tutaambia watu
No, okay. Kwa hiyo ule uvumi kwamba wakandida tayari wapo na majina yanatazwa, hiyo kitu hakipo bado.
hakuna kitu,
Okay. Mesikia wanaboisi habari za kwamba viongozi wameshatuma, bado. Bado tunasubiri tuweze ku.
hakuna kitu na hatuyaruhusu kitu, kwa sababu bado hatuyapewa kitu.
Na okay.
Okay.
Tunasubiri tupewe kitu ndio na sisi tuingie na vitu.
Ah, okay.
Ili tuambie sasa wananchi wa Idaho Babondo 1 2 3, tutatangaza kila kitu, kitakuwa wazi, kwa sababu kila kitu itakuwa kwamba nimekabidhiwa kila kitu na mitandao yote nitakuwa nayo mikononi mwangu, afu ndio niambie watu 1 2 3.
Okay. Na mtatuita pia media tuje tu nini? Sisi tupo na ninyi, hatutaki kuwaacha.
Mimi najua kwamba Iycsigntv Media, mimi nitakuwa na nyinyi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchaguzi, na kama mnataka TV zenu muzilete.
Asante sana. Safi sana.
Sasa unajua kwamba nawatumaini sana.
Asante sana. Umezungumzia swala la kuchukua mitandao yote. Utaratibu wa mitandao uko vipi? Hii inakuwa ni changamoto sana hii wakati wa kubadilishana uongozi. Ni kwamba wale maadmin wanajitoa, inakuwa hapa utaratibu uko vipi?
Utaratibu upo, sababu ukinigabizi kila kitu umenipa jamii, unanipa na kila kitu. Admin utanibadilisha, utaniweka admin tu pale pale kwenye ugabiziano, tunamaliza kila kitu pale na kuwa admin na kutoa na baki admin pale pale kwenye magabiziano. Sio kwamba mimi nitakuja kujiweka admin nikishakuwa kwangu umebaki, hapana. Hujanipa kitu vile. Kwa hiyo unipe kila kitu afu ubaki na mtandao wake. Sasa atakayepita mimi ndo kumpa kila kitu, atakayepita nimpe kila kitu, ningabizi mtandao wako, kitu chako hiki.
Na wewe unajitoa.
Imeisha kwangu hiyo.
Okay. Okay. Najua hutaki kuzungumzia kuhusu uchaguzi bado tayari, lakini ningependa kujua mfumo unaokuja nao wewe. Maana kama tulivyosema mwanzo, sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba kuna uhaki, usawa na uwazi. Wewe unakuja na mfumo gani kuhakikisha kwamba kiongozi anayepatikana ni kiongozi stahiki? Mfumo wako wewe kama kiongozi wa uchaguzi.
Mfumo wangu mimi, unajua kwamba kipindi nikigabiziwa kila kitu, unajua maana ya mfumo ni nini? Mfumo ni kwamba nikigabiziwa kila kitu, unajua kupewa ile wanaandika ni ukiwa mgombea, yani uwe mgombea wa aina fulani. Unaona? Mimi sina katiba kusema kwamba nataka mgombea ile katiba mimi ndio itaonesha kwa ule mgombea ajue kwamba kwenye ile nani nasema kwamba mimi nataka kugombea kweli, vile vigezo na ninavyo na vimili kweli, kwa sababu hauwezi uenda tu paka ndatili yako na umeshasoma statiko pale, natakiwa niwe mtu wa hivi wa hivi.
Navyo.
Je, kweli na vimiri? Sio mimi, katiba ndio itaonesha.
Safi sana. Kwenye grupu la vijana huko kuna maneno mengi sana yanasemekana. Kuna wengine wanakataa uchaguzi, wanasema wao tayari wana kiongozi wao. Au unamwambia nini?
Ni maneno.
Maneno tu.
Yule kiongozi ambaye yuko sasa hivi na aliyekuwa alichaguliwa kama wengine walivyochaguliwa. Je, wale waliomchagua yule kiongozi walikuwa wana vijana? Si ni vijana wa ndio waliochaguaga mwingine na mwingine? Uchaguzi utakuwepo tu. Anayempenda na yeye akisema kwamba anatupa kura yake tutaipokeaga, lakini siyakuwa na maamuzi sahihi na sina maamuzi.
Okay. Kulikuwa na uvumi hapo nyuma kidogo. Kuna mtu akaja akawa anakupigia wewe promo. Na wakati anakupigia wewe promo akisema kwamba aliyekuwa tayari kugombea mwaka uliopita alikuwa ni Sungura. Na mwaka huu basi tufanye tumpitishe yeye kwenye grupu la vijana. Lakini pia akasema kwamba sisi tunakuwa na utaratibu wetu wa kwamba tunaandaa mtu, huyo mtu ndo anapita uchaguzi. Yaani hakuna jinsi mwingine atakuja kugombea, tukicha kwamba fulani ndo anagombea mwaka huu, kila mtu arudi nyuma. Hii mwaka huu, hiyo kitu ni kitu ambacho kipo. Huo ndio utaratibu ambao uko Boise kwamba mtu anachaguliwa tu na watu fulani na akisha sema kwamba mimi ndo nagombea, wengine warudi nyuma. Huu utaratibu kiongozi, kwenye uongozi wako wa uchaguzi bado upo? Na je, kweli hii hiki kilichosemekana ni kweli kwamba ndio utaratibu uliokuwa hapo nyuma?
Haupo na sijawahi kuona.
Na uhakika kiongozi?
Uhakika ninao asilimia.
Kiongozi, kama media hatutowaacha.
Mimi
Hofu yetu nafikiri mnaijua.
nasema nina asilimia 100%. Kiongozi yeyote lazima achaguliwe na wananchi wake na vipenzi vyake wanaompenda wamchague. Lakini sio kiongozi wa kuchaguliwa kwenye mtandao, mimi nampenda au hapana. Ugombee, unampenda, utaandika namba yake. Basi.
Okay. Basi kama ni hivyo ni sawa, kwa sababu sisi kama media tumepata malalamiko mengi sana na audio zinatufikia sana nyingi, information zinatufikia nyingi, lakini tumezishika bado. Umesema hutaongea mengi leo mpaka upewe kila kitu. Tutarudi hapa na siku hiyo maybe tutakuja na kila kitu, na hivyo unavyosema hapo ndio hivyo hivyo kiongozi. Ikitokea kwamba tumebaini ujanja janja wowote, sijui taratibu zipi, tunaweka kila kitu wazi. Mwaka huu lazima uchaguzi upite kwa haki, hasa kwa vijana. Maana unajua nguvu ya vijana ilivyo kwenye state yetu, pengine hata ni nguvu namba moja, hata Marekani nzima hakuna nguvu kama hiyo. Kwa hiyo hatutoruhusu ujanja wowote kiongozi. Lakini kusema hayo tumeshukuru kwa nafasi uliotupatishia. Sijui na nini kingine cha kuambia watu direct, lakini kwa kuwa sisi ni hii ni emo ya Mbembe Mbondo, tungeomba uambie kwa Kibembe, pengine washawishi kuja kipindi cha uchaguzi, kwa sababu kuna kasumba watu kutokuja kwenye uchaguzi. Watu wanakuwa hawaji, lakini kiongozi akishachaguliwa then watu wanakuwa na laumu. Sijui una nini cha kuambia watu wako.
So nashukuru sana. Mbonani wana webembe lubilo mbembe mbondo nakanyamanga media ino yotendele kweli. Ule batu banabwelwa uchaguzi ule lusuku fulani bosa fulani batu bamupuzie bazee betu bapuzie bawambaka betu bama betu tabakyuula na banaula ule uafifu na bangirusha sababu chamanga, lakini bana bomona fulani haitana bino bakwanza sasa wanji bamono makomantere yanji yani yanji komante mtu mebembena buchi yanji ebembe basi batu watilicha yani yanji diskati mtu sasa mambo akila bila uno ashitana uno ibeni sasa benu mubili uli uno ale lefi mtu nake nyumba umwe yake familia kila mtu ana make maisha macho majijenge.
Mambo kila. Ale mlefi.
Lakini yesu sinano na babondo betu ba aida ule ni bo bososhi tabona umri bososhi tabona buchungaji bososhi tabuha una ube na license ya ikana bososhi tabona ube mfanyakazi wa shirika fulani bupi ila state yetu aida imona patelo mbochi yangine tu eshiba m kila itu na natumaini kwamba nibo kila itu iwitana sawa na niki Mungu leo petu babondo tatwa osa ibana Mungu bupi bachungaji mube motombela na mube netwa muchunga niki kila itu yuba sawa na mutwe baraka tuli banu ndio tona baraka munu bazee tuli ba Daudi Daudi ali mwana emanga kinalo na baraka tuba Sulemani tumone hekima eso shibazee mumone ete senjo anwa na mutu atilichi mutu barikiwe chose lusungu lwenu niki lutongoza manga niyola wenu tumutakitumia na ombo tuwatilicha sana nakanyamanga sete aida alinwanu mwana na nike tubo muchungero mpaka ombo banetu. Asante manga.
Yes, asante sana kiongozi kwa ujumbe wako mzuri. Tukanyamanga o message yekyo ya soaka ya songela kabisa ile pepepe. Sikuja bure, nimekuja na message, ujumbe kutoka kwangu na kwa vijana wote kwa ujumla. Tunahitaji mabadiliko. Na kuna mabadiliko kama kiongozi ambaye anajua nini anafanya. Sawa? Hii ni message kwa state nzima ya Idaho. Mara nyingi sana kiongozi anayekuja tunakuwa tunamkariri atakachokuja ukifanya. Kama atafanya sherehe, atafanya sherehe sawa, kuna misiba atasaidia, lakini hii inaishia tu hapa. Lakini hakuna kitu chochote cha maendeleo kinachofanyika.
Ombi letu ni hili, sisi vijana tutengenezeni maono, sio ya leo, sio ya kesho, sio ya mwakani, maybe ya miaka miwili mitatu mbele, kwa sababu sisi bado tupo. Tengenezeni maono, wanaita malengo. Siku moja ndani ya miaka miwili mitatu tuje tufanikishe kitu ambacho kitatufaidisha sisi wote, Wabondo wote wa Idaho na familia zetu, kitu cha maendeleo. Misiba ipo ndio, tunasaidizana, masherehe yapo ndio, hata mimi nikiamua naweza fanya sherehe yangu, lakini tunahitaji kitu. Kwa hiyo kiongozi anayekuja huko ajipange kwamba bana, nataka nije na kitu ambacho kitasaidia familia, sio leo, sio kesho, maybe miaka mitatu inayokuja. Hilo ni ombi letu. Na kwa kufanya hilo, tuna vijana wengi sana hapa, wachekea mwezi kabisa. Wazee wengi sana wachekea mwezi. Wachekea mwezi maana yake watu ambao wana maono ya mbali. Wakusanisheni, waweke sehemu moja, sikilizeni mawazo yao, tuwe na kitu chochote cha maendeleo. Hilo ni ombi kutoka kwa vijana. Asante.
Okay, asante, nashukuru kwa maono yenu na mawazo yenu nyinyi kama vijana.
Yes.
Anayefanya mabadiliko ni yule ambaye anayechaguliwa. Mimi ni msimamizi tu, ni msimamizi, natangazia watu aliyepita ni fulani, nakusanya maono ya wananchi, tunamtaka fulani, afu natangazia wananchi aliyepita ni fulani, lakini mwenye maono sasa ni yule mchaguliwa, ndo ana maono yake. Nitafanyeje? Kwa nini niliishi na vijana alopita mwanzoni, mbona alikuwa anafanya hivi, alifanya hivi? Ujanja wa uchaguzi sasa wa mchaguliwa sasa ambaye ameshapita sasa, yeye ndo mwenye maono sasa. Nitafanya vipi ili vijana wanielewe mimi? Nitabadilisha nini? Muonekano hupi? Alifanya sherehe, okay, mimi nitafanya nini? Nitafungua kampuni, okay, never mind, hakuna shida. Ni wewe ndo mwenye maono yako na watu wako sasa, au hata sio watu wako, kamati yako, mnakaa tufanye vipi? Vijana watueleweje? Au tuoneshe vijana nini? Au kipi tunaweza tukafanya vijana watuelewe? Ni wewe mchaguliwa. Sijui unanifuata? Okay, yule mchaguliwa ndo ana maarifa mengi na inabidi ukishakuwa kiongozi uwe mbunifu. Sijui umenielewa? Uwe mbunifu wa kubuni. Nibuni kipi? Mbona hapa vijana ni hivi hivi, naweza nikabuni hiki, au kamati mnakaa chini tubuni hiki. I don't know, sijui kipi mtabuni, right? Kiongozi anabuni kile na kamati yake, bodi, mnakaa chini tufanye hiki, na kile mtakachokifanya mnakitoa kwa vijana, au ni akina mama, au ni bodi la Mbondo. Kama ni kiongozi unaamua kubuni, tubuni hivi, tufanye hivi, kile ambacho kitawawezesha kuwezesha. Kama vile msema misiba, watu tunategemea kweli, kama unavyoona hapa tunategemea ni msiba, siku ya msiba familia ikanikana ikanikana, wapi? Weka decision. Decision yangu ni hii, au kamati tumekaa chini, kila familia baada ya wiki mbili au ya mwezi moja $10, $30. Ni mwe kamati sasa, mnaomba kwamba ili muokoe. Sio kila mtu anapata sasa hivi. Mimi utakuja kuniomba kwamba msiba umefika sasa hivi, mimi sina kitu. Umeona?
Mtanilaumu kesho.
Kesho mtanilaumu kwamba fulani hawekagi mchango. Labda nimelipa nyumba, bili zimenisonga. Okay, tuachane na bili. Familia zangu ziko nyumbani, labda zina matatizo fulani. Lakini mkiweka kila mwezi tunahitaji kila familia $30. Moma sato kila mwezi, dolari moma vile kila mwezi, kila familia dolari moma na kila wa vijana kila mwisho wa mwezi tarehe 15 tumangobe ya chitano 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 chitano.
Hata 10 ni nyingi.
Okay, sawa. Mbo Obabondo bamai kila mwechi tuma nguba mbili mabili. Ukija piga toto ya 1 year unajikuta muko na pesa.
Pesa nyingi.
Sawa, mnaweza pata shida ya dharura. Okay, mnaweza mkasema tubika nikana lakini mnajua uja tuete unaosa lakini tutangu sina yale wetu mfuko. Viongozi wengi hawana ile maono ya vile. Lakini tegemea kwamba atakayepita kwa na maono kama haya tunasaidia tu. Ni mawazo.
Nikuibie siri kiongozi, mikono yako imefungwa sasa hivi. Kiongozi anayekuja atakayepita, tunakuangalia kwanza wewe. Hilo ndo jukumu walo uko nalo. Kumbuka mwaka jana iliyotokea, anayelaumiwa ni yule ambaye alisimamia uongozi. Kwa hiyo una jukumu katika hili pia kuhakikisha kwamba hata kiongozi tunayempata sisi kesho awe ni kiongozi ambaye anaeleweka. Vijana hatutaki kuzoeleka mwaka huu. Hatutaki kuzoeleka. Nataka hivi ndio vitu ambavyo tunataka. Kwa hiyo anayekuja kugombea hasa kwa vijana hajui hivi vitu. Sawa, masheria yatafanyika vile, lakini tunahitaji kitu ambacho kitatusaidia kesho. Yalikuwa tu ni hayo kutoka kwa vijana.
Okay. Na mimi nashukuru sana kwa message kutoka kwa vijana, lakini vijana na nyinyi mjiangalie.
Yes.
Anayepita hatajiwezesha kibinafsi. Yeye ni mtoaji wa maono.
Nguvu yetu inajulikana kiongozi.
Inshallah inaweza ikajulikana, lakini watoaji ni wachache.
Nguvu yetu inajulikana sana.
Mfano mtangazaji ndugu Maru ya CCTV, bwatutoe dola 10 10 ubwa sacha dolari 2 umotegemea onge mtu abi.
Tena narudia, nguvu ya vijana inajulikana kiongozi.
Asante. Najua kwamba vijana ni kipaumbele, lakini umaini bo waenga na soke.
Asante sana watazamaji wa iycsigntv. Tulikuwa na kiongozi wa uchaguzi mwaka huu, anaitwa Sungura Pilipili.
Sungula.
Sungula. Ah, okay, sio Sungura.
Sungura ile nyama.
Asante sana kiongozi, tumeshukuru sana kwa muda wako. Asante sana.
Nakanyamanga nakarumulungi, lakini hapana bo tamuna welana. No banenu.
Sisi tupo mpaka uchaguzi, mpaka kieleweke.
Na atabira uchaguzi chino suku bino ni kilele ni mwana vitu bino no bana, yani benube mwende chane namba ta telefone no bana chano namba mbaka no bana bitumanga bipengele chino suku no bana bikaumanga niswa chino suku ana natakiwa ne kile kao ni benenu lumbaka yo ba proof lo musuko no bai mu etabino na twaichile bino
Na okay. Tomangori bechu toleo. Toleo na toleo.
mbaka shataka batu biaro mtanabo wonya mwana bashetile bino bal bo proof na wele yachi TV bailele wabo babondo bamone proof twachile bi twachile bi twachile bi kila tumbaka shataka la wa mshina ba iti
Tobane. Oe yopani bana wasi tobane mpaka itueleweke. Hauna pa kukwepea.
Muno se sanse matende babondo ke chance yachi TV longe se sanse YouTube yuma
Hapana, tuko vizuri bana. Asante sana. See you guys. Usisahau kusubscribe, like, comment, share iycsigntv.
Allah.